Jamaa ameniambia bwana anafanya tu mishemishe. Sasa mishemishe hizo hazieleweki. Selemani ni mtu aina gani? Yaani tofauti na vile watu wanavyoona story ya wimbo, labda kama jamaa wanahisi jamaa atakuwa mtu fulani hivi kapinda sana.
Yaani kiukweli jinsi unavyomuona Selemani ndivyo alivyo. Selemani ni mkarimu.
Yangu.
Selemani anajishughulisha, sio mtu mvivu kabisa.
Niko center hapa kwa mzee mashine maji, napiga piga interview hapa na
Kwa kiukweli jinsi anavyoonekana Selemani ni jambo la heri sana, namshukuru.
Alikuwa tu kwenye sanaa ya kuigiza hiyo.
Alikuwa kwenye sanaa ya kuigiza. Ni mwigizaji mzuri sana.
Sasa unapiga nondo nini? Maana umeamua kabisa utuonyeshe kidali.
Hamna.
Unapiga tisi.
Nakuwa nanyanyua nyanyua kidogo.
Alafu kumbe una ngeu kibao. Kwanza wewe utakuwa una mabalaa Sele wewe. Kumbe itakuwa inaendana. Hebu niambie kwanza hii ilikuwaje?
Hii.
Yeah.
Hii ni
Hii haya mangeu haya umefanyaje?
hii nani hii moto hii.
Moto ulifanyaje?
Hii moto aliniunguza mshikaji wangu.
Kwa nini msikaji ya kuunguza? Tuanzie hapo kwanza.
Hiyo hivyo kuna harakati harakati usinizingue, nikampa kikombe akachukua nani chuma kile kabandika.
Sasa kumbe kweli mkorofi ndugu yangu.
Pia akinizingua tu sometime natia kitasa tu.
Sometime moja tu unawasha. Au sio? Poa bwana, wewe nizungumze na ndugu zako. Ni mtu poa sana huyo jamaa bwana, nimemwona.
Mtu mmoja poa sana, yani mtu mmoja poa sana.
Yeah.
Hana mabaya huyo.
Ameniambia ni watu ambao mnamsimamia pia kwenye shughuli ambazo anazifanya za kuigiza na nini. Sele yuko kwenye sanaa hiyo ya uigizaji. Kama watu ambao mnamsimamia, mna plani gani? Mnahakikisha vipi kwamba kuna hatua anasogea?
Ya kiukweli tunahakikisha anasogea kwa sababu ni mtu ambao tunamheshimu. Ni mtu ambaye alihitaji kufanya kitu. Sasa siku zote mtu akihitaji kufanya kitu lazima umsupport. Sasa sisi kwa sababu ni watu ambao tunashinda naye kila siku, kwa hiyo tunataka tuhakikishe Dongo kweli anafika katika yale mazingira ambayo amefika. Yeah.
Yeah. Sawa. Wewe ni nani kwenye upande wa kumsimamia?
Yeah. Mimi ni mwalimu wake.
Ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu wake ambaye ni katibu pia wa Vision Talent.
Vision Talent ambao ni nini?
Hili ni darasa ambalo sisi tunajifunza kwa pamoja kuhusu masuala ya sanaa.
Kuhusu sanaa. Vision Talent.
Vision Talent. Pale tuna director wetu ambao anatuongoza anaitwa Machupa. Yupo pale, yeye ndio director wetu mkubwa. Tunamshukuru sana, anatupa vitu vingi sana.
Na ndugu yangu hapa
Mimi ni casting manager. Mimi ndo nilompeleka Selemani kwenda kushuti video ya Selemani kwa yeah.
Selemani. Wewe ndo uliyemkamatisha Okoto huyu ndugu yangu.
Mimi ndo nilomfikisha ndugu yangu bwana Sele, unahitajika hapa, kuna jambo linakuhusu wewe, natakiwa ulifanye.
Yeah.
Mimi huwa nafanya kazi na Ivan.
Ivan ndo ameshoot video yale.
Ivan ndo ameshuti video ya Mbosso, kwa hiyo ndo alimuhitaji huyo bwana. Unaona, huwa mara nyingi ananipigia simu, anahitaji cast, nataka cast ya aina hii. Mimi na research mwenyewe najua hapa anatakiwa mtu wa design hii. Natafuta nampelekea. Ndio mwisho wa siku akapatikana bwana Selemani, ndio huyo hapa.
Selemani bwana. Sasa hapa anaenda kumpachika ndugu yangu bwana akae.
Ya, na uzuri kwamba yani nilivyofika naye tu kwa director Ivan, alivyomuona na Mbosso mwenyewe alikuwepo siku ile, akasema yani yule Sele nilikuwa namzungumzia ndio huyo hapa.
Sele ninayemzungumzia kwenye ngoma ndo huyu.
Ndio huyu. Walikuja wawili hapa. Walikuja wawili design hii, lakini mwenyewe Mbosso na director Ivan huyu ndo alimchagua. Hii ndio ilikuwa choice ya wimbo.
Wakasema bwana huyu ndo Sele.
Huyu ndo Sele mwenyewe.
Lakini sasa nyimbo inazungumzia mabange na mitungi. Sasa huyu jamaa anatumia hata kimoja.
Bwana ilikuwa ndo shughuli zake hizo. Lakini sasa hivi kadri umaarufu anavyopata hivyo vitu anaviweka kushoto kidogo.
Anavituliza kidogo. Lakini mitungi Sele.
Lakini hivyo vitu bwana kapitia sana hivyo vitu.
Sele. Siku uliopiga tungi, yani ukapiga tungi kweli kweli, ulifanya kitu gani cha ajabu?
Yani nikaona hadi miguu yani siwezi kunyanyua yani. Kila nikijaribu kunyanyua miguu naona mizito.
Tukio gani ambalo uliwahi kulifanya na unahisi kabisa ulifanya kwa sababu ulikuwa mitungi?
Nilifika pale nika namkolomea nani ndugu yangu yani bila kwa yani ananiuliza huyu vipi? Mbona sijamzoea kaida hii? Nafika namkolomea namchapa kibao. Huyu mbona hayuko hivi?
Au sio? Bwana mimi nashukuru sana Sele, tumepiga sana story, lakini pia brother, endeleeni kumsupport bwana ndugu yetu asogee.
Ya, pamoja sana. Napenda sana, nashukuru sana kwa sababu naamini bado hajafika ambapo anatakiwa kufika. Ila support yenu tunahitaji sana sana kwa sababu na imani katika kitu kuna kitu. Kwa sababu wanasema hata katika kiza kuna mwanga. Lakini ndipo kuna jicho la tatu la kuweza kuangalia. Yeah.
Mipango ya Vision Talent kwa sasa hivi ipoje?
Yeah, Vision Talent kwa sasa sisi tunajishughulisha na mambo ya kuigiza. Tunaigiza, tunafanya movie, tunafanya tamthilia. Ndio tupo hivyo.
Kwa Sele sasa hivi tutegemea soon kuona project fulani ya bwana Sele sasa, au itakuwaje?
Hapo vediwai hapo vediwai kwa sababu tayari ana project yake ambayo tayari ishaandaliwa na ya hivi punde itatoka.
Au tusubiri?
Yeah.
Basi bwana Selemani bwana, sisi kwa lolote lile Carrymastory bwana tuko tayari kukusupport ndugu yetu, au sio? Tuko pamoja. Ndugu yangu umeniambia wewe ndo casting director wa Vision Talent, ndio? Kwa sasa hivi mna jumla ya wasanii wangapi?
Sasa hivi yani kwa kifupi mimi nafanya kazi na wasanii wote. Yaani sina kundi moja.
Hata ambao wapo nje ya kundi la
Yaani waliokopo nje ya kundi ambao hawana makundi mimi huwa nafanya nao wote. Hata wasanii wakubwa huwa wanapewaga madili na waita tunaenda nafanya nao. Kwa hiyo sifanyi na mtu mmoja wala sifanyi na crew moja. Nafanya na wasanii wote wa design yote.
Selemani ni mdogo wako sasa, ni mtu ambaye uko unaishi naye. Kuna njia fulani ambayo Mungu amemuonyesha, mlango fulani imeanza kuonekana. Kama brother, kama mtu ambaye uko kwenye industry, unahakikisha vipi unaendelea kumjenga aendelee kuwa kwenye njia bora kama ambavyo milango imefunguka?
Ya Selemani kama Selemani mimi nitahakikisha na mpushi vile ninavyoweza. Kwa sababu kama kuna kitu Mungu kakupa kwa ajili ya wengine inabidi ukitumie. Ndio maana mimi nilipopata ile deal sikuwa mchoyo. Nikaona nimtafute Selemani, kuna sehemu yupo namjua, nikaja nikaongea na ndugu yangu tukampata Selemani. Na ndio hapo Selemani unamuona. Kwa hiyo hii haitaishia hapa. Mimi nitahakikisha kila inapotokea fursa ya Selemani nafikisha kwa uongozi, tunampata Selemani, tunaitendea haki fursa. Hiyo ndo kazi yangu kubwa. Na ndio maana wa casting manager. Yeah.
Watu wanasema huaga directors wanachukua budget kwa msanii kwa ajili ya characters, lakini baadaye makarata unakuta mtaani uko wanalia, wanalalamika, hawajapata maokoto, hawajazingatiwa. Sele, umehakikisha vipi kwamba bwana Mbosso umemwelewa kweli Sele ndo unayemtaka huyu hapa? Dogo anaishije?
Kwanza Mbosso alisisitiza sana Selemani. Selemani apewe haki yake. Na mimi huwa sina tabia hiyo. Mimi sina jina chafu kwa sababu hii ndo kazi yangu inaoniweka mjini. Kwa hiyo nahakikisha kila ninachopewa chenye bajeti ya wasanii nakifikisha kama kilivyo. Yeah, kwa hiyo mimi sina skendo ya kuwadhulumu wasanii.
Sele alipata kibunda kizuri.
Sele kapata maokoto yake vizuri na ndio maana mwenyewe alikuhakikishia alichokipata.
Hataki kuniambia bwana, lakini naona shavu ndugu yangu, macho yanataka kuwa kama Mchina. Sele.
Boss, umeona Sele anavyowaka?
Nitajie hataki, umepata shilingi ngapi Sele?
Nimepata hela nyingi. Hela nyingi.
Hivi nyimbo ile unaweza hata kuniimbia kidogo?
Ya kuimba kidogo. Ile mirungi mishisha ujipange Selemani ulivyostisha ile
Selemani we.
sele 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 sele.
Sele, mimi nakushukuru ndugu yangu, au sio? Muda mwingine tupige story.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.